Sifa za moyo wangu wastahili, sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu. E Mungu wangu, na kuabudu. E Yesu, wastahili, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu siku zote, na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu. E Yesu, wastahili, wastahili sifa za moyo wangu wote na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu. E Mungu wangu, na kuabudu. E Yesu, na kuabudu. E Yesu, wastahili, wastahili Baba, sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu, oh, na kuabudu. E Mungu wangu, na kuabudu. E Yesu. Wastahili sifa za mioyo yetu, e Bwana, e Bwana. Wastahili siku zote na majira yote, kila wakati na kila saa. Wewe ni mtakatifu, mtakatifu. Umetuumba tukuabudu, umetupa mwaka mpya wa 2025 tukuabudu, tukutukuze, tukujue, tukuone, tukufahamu. O Baba, asante kwa neema yako, kwa uweza wako na kwa kutuchagua na kwa kutupendelea na kwa kutuweka kwa uweza wako. Ninakushukuru muweza wa yote na mfalme wa yote. Tawala vyote tena kwa utukufu wa jina lako na kwa uweza wako, wewe uliye Baba na Bwana na Mwokozi, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, tunaanza na kuendelea na ibada hii tena kwa utukufu wa jina lako. Uwe nasi, uwe na kila mmoja, msikilizaji na mtazamaji ambaye anasikiliza, anatazama, anafuatilia, anaendelea. Ninaomba ukaruhusu likafanyike jambo jipya kwake, moyo wake, nafsi yake, maisha yake yakapate kuponywa na kujengwa na kuinuliwa tena, katika jina lako Yesu Kristo na kwa damu yako Yesu Kristo. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako na nguvu zako, wewe uliye Baba na Bwana wa utukufu. Tawala yote, bariki yote. Roho Mtakatifu na kuhitaji kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu huu ulio mtakatifu, Bwana wa utukufu. Miliki wewe, wezesha yote kwa Roho wako, kwa neema yako. Amen, amen. Ninakusalimu katika jina lake Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi, na kukualika tena na kukuomba karibu sana katika ibada hii siku hii ya Jumapili ambayo neema ya Kristo Bwana ametupatia tena katika Jumapili. Ni Jumapili ya kwanza kabisa ya mwezi huu mpya na mwaka huu mpya wa 2025. Heri ya mwaka mpya, bado tunapeana heri ya mwaka mpya, heri ya mwaka mpya, na baraka za Bwana ziendelee kuwa pamoja nawe, ukaone mambo mapya yakifanyika, yakitendeka nafsini mwako, rohoni mwako na katika maisha yako, katika jina la Yesu. Tarajia kuyaona mambo makubwa na mazuri yanayotoka kwa Bwana. Usitarajie kuona mabaya, usitarajie kupokea mabaya, tarajia kupokea mema, na yakija ambayo ni ya upingamizi, hayo ni kwa sababu ya kutujenga kiimani. Upingamizi upo, vita vipo, Kuudhiwa kupo. Kwa hiyo hayo yatakuja, lakini Baba wa mbingu ameandaa yaliyo mema, yatupate yaliyo mema. Endelea kumwona na kumwamini aliye mwema. Yesu Kristo ni mwema sana, kwa jina lake takatifu. Karibu sana. Pole kwa changamoto mbalimbali, pole kwa huzuni ya moyo, pole kwa mafadhaiko ulionayo, pole kwa kila namna ulionayo. Oh, na kusihi katika jina la Yesu, endelea kumrudia Bwana, kumuita, kumuuliza, kuomba na kulisoma neno lake na kuwa mtu wa muombaji. Endelea kukumbuka mambo tuliyojifunza tunapoanza mwaka, hekima ya Mungu, maarifa ya rohoni, lakini pia kuwa na macho ya rohoni, lakini pia kuwa muombaji na msomaji sana wa neno la Mungu. Ubarikiwe katika jina la Yesu. Karibu sasa tukajifunze hapa kutoka kitabu kile cha Zekaria, tutasoma kwenye kitabu cha Amosi pia, tutasoma kwenye Yeremia, tutasoma maandiko hayo na mengine ambayo Roho wa Mungu ataachilia hapa sawasawa na mapenzi yake yeye aliye Bwana. Haleluya, ubarikiwe katika jina la Yesu. Hapa kichwa cha somo ni hiki: unaona nini? Unaona nini mwaka huu wa 2025? Katika mwaka huu sasa ni mwanzoni kabisa, mpendwa mtoto wa Yesu, mtu wa Mungu, takatifu wa Bwana, unaona nini mbele yako? Unaona nini kwa mwaka huu? Unaona nini? Unaona nini katika mwaka huu mpya kabisa? Basi neno la Mungu liko linatufundisha hapa. Hebu tuende tusome katika Zekaria sura ya 5 mstari wa kwanza taenda hadi wa 3, nitaenda tena sura ile ya 4 pia. Neno la Mungu nasema, basi akainua macho yangu, basi nikainua macho yangu tena, nikaona na tazama, gombo la chuo lirukalo. Akaniuliza, unaona nini? Nikajibu, naona gombo la chuo lirukalo, na urefu wake ni dhiraa 20 na upana wake ni dhiraa 10. Ndipo akaniambia, hii ndiyo laana itokayo kwenda juu ya uso wa nchi yote, maana kwa hiyo kila aibaye atatolewa kama ilivyo upande mmoja, na kwa hiyo kila aapaye atatolewa kama ilivyo upande wa pili. Anasema nitaituma itoke, asema Bwana wa majeshi, nayo itaingia katika nyumba ya mwivi na katika nyumba yake yeye aapaye kwa uongo kwa jina langu, nayo itakaa katikati ya nyumba yake na kuiteketeza pamoja na boriti zake na mawe yake, pamoja na boriti zake na mawe yake. Nimeenda mpaka mstari ule wa 4. Neno la Bwana kwa mtumishi wake Nabii Zekaria. Nabii Zekaria, neno la Bwana au huu ni ufunuo ambao Mungu anauachilia kwa mtumishi wake kwa ajili ya watu wa dunia, kwa ajili ya watu wanaomwamini, kwa ajili ya watu wanaomcha, kwa ajili ya watu wanaomtegemea. Na anasema basi nikainua macho yangu tena nikaona, natazama gombo la chuo lirukalo. Akaniambia, unaona nini? Akaulizwa, unaona nini? Mungu anamuuliza, hakikisha huyu mtu ameona anachoona. Kwa Mungu anataka tuone. Kwa hakika kuna namna Mungu anataka tuone na kuna kitu ambacho anataka tukione. Mungu anataka tuone na kuna kitu anachotaka tuone. Anamuuliza Zekaria, unaona nini? Anahakikisha si kwamba Mungu yeye hajaona, yeye Mungu ameona. Anataka kuhakikisha kwa mtumishi wake Zekaria huyu ambaye amemwonyesha haya maono. Je, Zekaria mtumishi wangu unaona? Je, unayeniamini wewe umeona? Umeona nini? Anamuuliza, umeona nini? Anamwambia, nimeona gombo la chuo lirukalo likiruka, gombo la chuo likiruka, gombo la chuo. Manake anaona maandiko au neno la Mungu, manake anasema linaruka, linatoka mahali lilipo. Kabla tuendelee, anasema akaniuliza, unaona nini? Nikajibu, naona gombo la chuo lirukalo, na urefu wake ni dhiraa 20 na upana wake dhiraa 10. Ndipo akaniambia, hii ndiyo laana itokayo kwenda juu ya uso wa nchi yote. Hii ndiyo laana itokayo kwenda juu ya uso wa nchi yote.
Anaona gombo la chuo likiruka, anaona kuna kitu kinaondoka au kuna jambo linaondoka mahali fulani kwenda mahali fulani, tena kwa vipimo fulani, na maana yake ni kwamba baraka za Mungu zinaondoka au neema ya Mungu inaondoka mahali ilipokuwa kwa watu na inakwenda mahali pengine. Na anasema kwa hiyo kila aibaye atatolewa kama ilivyo upande mmoja, na kwa hiyo kila aapaye atatolewa kama ilivyo upande wa pili. Mungu amemwonyesha namna ambavyo atafanya, namna ambavyo atatenda kwa upande wa kwanza na kwa upande wa pili. Na mtumishi huyu aliona katika maono jinsi ambavyo gombo hili linaruka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, lakini katika vipimo tofauti. Maana yake ni kwa namna ambavyo Mungu anaweza akapima, Mungu anaweza akafanya, Mungu hufanya mambo yake kwa vipimo, kwa uhakika. Mungu anataka tuone jinsi anavyotenda mambo yake kwa uhakika. Na hapa anaonyesha namna ambavyo anaweza akaondoa baraka, anaweza akaondoa kilicho chema mahali pa watu ambao wanadhuluma, waibao, watu ambao wanasema uongo, watu ambao ni wasema uongo, watu ambao kwa lugha moja tutumie kusema waovu, watu wasio upande wake. Anaonyesha namna ambavyo ataondoa neno lake, baraka zake, amani yake, ataondoa utulivu, ataondoa kitu kwao, atakihamishia upande mwingine. Unaona nini mpendwa, katika mwaka huu wa 2025? 2025 unaona nini? Rafiki wa Yesu, lazima macho yako yaone, lazima macho yetu yaone, na yaone katika utukufu wa Mungu Baba, katika mbingu tukalione jambo. Kuna jambo Bwana Mungu wetu anataka tukalione, kuna kitu anataka tukione kwa hakika. Haleluya! Anasema akaona, akaona, akaona gombo likiruka. Kuna kitu ambacho amekiona sawasawa na maono ya Bwana, na sisi tunatakiwa kuona kitu sawasawa na Bwana, maono ya Bwana. Anasema kwa hiyo, kwa sababu hiyo atawatoa, anasema atamtoa kama ilivyo upande mmoja. Anasema na nitatuma itoke, asema Bwana, nitatuma itoke, asema Bwana wa majeshi, nayo itaingia katika nyumba ya mwivi na katika nyumba ya yeye aapaye kwa uongo kwa jina langu, nayo itakaa katikati ya nyumba yake na kuiteketeza pamoja na boriti zake na mawe yake. Yaani maana yake anateketeza kila kitu, anaondoa kila kitu, anaharibu mpaka nguzo, mpaka mawe yanavurugwa kabisa. Kwa hiyo tunatakiwa kuona kilicho ndani ya mapenzi ya Bwana, tujue Mungu anataka nini, ili kama pengine kuna hasira fulani ambayo Mungu, hasira ya Mungu imewaka, tuingie kwenye toba na rehema, lakini tuchukue hatua ya kutoka kwenye nyumba ya uharibifu, tutoke mahali ambako Mungu amepakasirikia, anataka kupangamiza. Tutoke kwenye hilo eneo, tuende kwenye eneo lingine, au niseme hivi, tuchukue hatua kutoka mahali pa uharibifu, pa uovu, tuende mahali palipo salama, mahali ambako Bwana amepakusudia. Haleluya! Twende sura ile ya nne, sura ya nne. Huyu alipata kuonyeshwa maono mbalimbali, maono ya namna mbalimbali kwa wakati tofauti tofauti. Kuna ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Katika maono haya sura ya nne mstari wa kwanza anasema, na yule malaika aliyesema nami, anasema akanijia mara ya pili, akaniamsha kama mtu amshwavyo katika usingizi wake, akaniuliza, unaona nini? Nikasema, nimeona na tazama, kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake, na tazama na taa zake saba juu yake, tena iko mirija saba ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake. Anasema akaona taa, akaona kinara, akaona na mirija saba inayopeleka mafuta kwa taa zote zilizo juu yake.
Akaona mirija inayopeleka mafuta, mirija inayopeleka mafuta. Nenda mstari ule tena, niendelee kusoma kidogo pale katika sura ya 4 mstari ule wa 4. Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami, nikasema, E Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivi nini ni nini? Nikasema, la, Bwana wangu. Akajibu akaniambia akasema, hii ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho wa Bwana, bali ni kwa roho wa Bwana. Niende mstari ule wa 7 mpaka ule wa 9. Ule wa 7. Nami anasema, alafu anasema, nani wewe e mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare, naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema. Alafu anasema neema ilikalie. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mikono yake Zerubabeli imeweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayoimaliza. Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu. Amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni maono mengine, ni maono mengine ambayo anafunuliwa, macho yake yanaona na anaona, anashindwa kuelewa, alafu inabidi aulize. Anapouliza, Bwana anamjibu kupitia malaika, anamwambia kile ambacho kinaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia, nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami, e Bwana wangu, vitu hivi nini? Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini? Akasema, la, Bwana wangu. Akajibu akaniambia, sema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabel kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa uweza, ni kwa Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Rudi nyuma, unaona nini kwa mwaka huu? Unaona nini mbele yako siku ya leo? Ni kitu gani unakiona? Kwa sababu Mungu kuna kitu anataka tukione katika mwaka huu. Kuna vitu Mungu anataka tuone, na kuna vitu Mungu anataka tuvipokee, na kuna namna Mungu anataka tutoke sehemu moja twende sehemu nyingine katika maisha yetu ya kiroho, katika maisha yetu ya kimwili, katika maisha yetu ya kiuchumi, katika maisha yetu ya la namna ya vitu vyote vya kawaida na vitu vile visivyoonekana. Mungu anataka kututoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Kuna kitu anataka tuone. Anasema si kwa uwezo wetu wala si kwa akili zetu wala kwa chochote cha kwetu, bali ni kwa Roho Bwana. Katika Roho Bwana yatafanyika. Tunataka kuona katika Roho, kwa sababu katika Roho kuna nguvu, na katika Roho kuna uweza, na katika Roho tunaweza kushinda, tunaweza kufanikiwa, tunaweza kwenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu Baba. Lakini katika mwili tutakwenda kwa namna ambayo itamchukiza Jehova Baba, muumba wetu. Kwa hiyo tunahitaji kuona kwa Roho, kwa sababu si kwa uwezo, si kwa lolote, ila kwa Roho. Kwa hiyo tunatakiwa kuona katika Roho, si katika mwili. Kwanza tuone katika Roho, na sehemu ya mwili ni ndogo tu, lakini sehemu kubwa tukaone katika Roho. Unaona nini? Ona katika Roho, ona kwa utukufu wa Mungu Baba. Inawezekana mwaka huu umeanza na kuna watu wameshasema maneno fulani, wametabiri na wameona kwa tabiri zao za namna fulani, lakini lazima turudi katika Biblia, lazima turudi katika Roho. Katika Roho tunaona nini? Katika hali ya ugonjwa ulio nayo unaona nini? Katika hali ya dhiki ulio nayo unaona nini? Katika hali ya kushiba ulio nayo unaona nini? Katika hali ya kuwa na fedha za kutosha unaona nini? Katika hali ya kutokuwa na fedha kabisa unaona nini? Katika hali ya mazingira ulio nayo unaona nini? Katika mambo magumu unayopitia unaona nini? Ni kipi unaona mbele yako? Akamwambia, Hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabel, si kwa nguvu wala si kwa uwezo, bali ni kwa roho ya Bwana. Na anasema kazi hii alianzisha kwa mikono yake, misingi imewekwa, akasema kazi hii itakamilika. Akamwambia kazi hii itakamilika kwa sababu Mungu amekusudia. Utakumbuka kule mwanzo kwenye mstari wa pili anasema, akasema aliona kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake na taa zake saba. Hapo anaeleza masuala ya rohoni, kinara, maana anaeleza jinsi ya ambavyo Mungu atainua, Mungu atakavyotenda mambo makubwa, na jinsi ambavyo atang'ariza kama dhahabu, jinsi ambavyo atafanya kwa utukufu wake. Ukienda kwenye kitabu cha Ufunuo, habari za kinara na habari hizi za dhahabu pia zinaelezwa, zinafunuliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana liinuliwe sana. Na anasema kwamba yeye aliyeianzisha hii kazi ataikamilisha. Narejea hapa, anasema katika Zekaria sura ya 4, anasema kwamba Zerubabeli kwanza ni nani? Mstari wa 7, nani wewe e mlima mkubwa? Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare, naye ataleta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema. Alafu anasema neema inikalie. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mikono ya Zerubabeli imeiweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayoimaliza, nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu. Anapomwonyesha kinara na bakuli, anamwonyesha vifaa vya ibada, anamwonyesha vitu ambavyo vitakuwa ndani ya nyumba ya Bwana, anamwonyesha kukamilika kwa nyumba ya Bwana, anaona kukamilika kwa kazi ambayo alikuwa anaifanya, na kuna matisho yamekuja, kuna vitu vya kutisha, au kuna wanaotisha, wanaokatisha tamaa wamekuja, kuna kina Sanbalati. Oh, katika kitabu kile cha Nehemia kuna kina Sanbalati wanaosema wewe ulichokifanya hakitasimama, kitabomoka, kitaanguka. Basi wewe unaona nini? Unaona sawasawa na maneno ya kina Sanbalati? Unaona sawasawa na maneno ya wataabishaji? Umeamini ama ukoje? Kwa sababu tunatakiwa tuone sawasawa na Mungu wetu aonavyo akusudiavyo, kwa kuwa amekusudia yaliyo mema kwetu, na anasema tuone kwa jinsi ya Roho. Anamwonyesha kwamba kazi anayoifanya imekamilika, na anasema mkono ulioanzisha wa Zerubabeli utakamilisha. Lile ambalo umelianzisha mwaka huu unalianzisha, basi ukaone kwamba litakamilika. Bwana akakufunulie kuona, na omba mafunuo au macho ya Bwana yatakayokupa kuona kwamba hicho ambacho umekianza kitakwenda kukamilika. Hicho ambacho umekianza katika utukufu wa Mungu Baba, katika Yesu Kristo, kitakwenda kutimiza au kutimia kwa utukufu wa Mungu Baba. Haleluya, haleluya. Anasema kazi itakamilika. Kwa hiyo hakikisha unafanya mambo ambayo una imani yatakwenda kukamilika katika mwaka huu, yatakwenda kutimiza, kutimizwa, kutimia, yatakwenda kutimia, yatatimizwa kwa neno la Mungu, kwa jina la Yesu. Ni mamlaka au ni uwezo gani umesimama? Neno la Bwana limeshasema, ni nani wewe mlima mkubwa usimamaye mbele ya mteule wangu? Utasambaratishwa, itakuwa tambarare kabisa. Huo ndio mpango wa Mungu wetu kwa wote wanaomtumikia, kwa wote wanaomtumainia. Huo ndio mpango wake. Haleluya, haleluya. Niende tena mahali pengine katika Amosi. Unaona nini pendwa toto wa Yesu, njoni wa Bwana? Unaona nini katika Amosi? Nitasoma sura ile ya 8 mstari wa kwanza tena mpaka ule wa 7. Amosi 8:7, Amosi 8:1 mpaka 7. Amosi sura ya 8:1 hadi 7. Hayo ndiyo aliyonionyesha Bwana Mungu, na tazama, kikapu cha matunda ya wakati wa hari. Akaniambia, Amosi, unaona nini? Nikasema, Naona kikapu cha matunda ya wakati wa hari. Ndipo Bwana akaniambia, mwisho wao umewajilia watu wangu Israeli, sitawapita tena kamwe, sitawapita tena kamwe. Mstari wa 3, tena nyimbo za hekaluni zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana Mungu. Mizoga itakuwa mingi kila mahali, wataitupa wakinyamaza kimya. Lisikieni hili, lisikieni hili ninyi mnaopenda kuwameza wahitaji na kuwakomesha masikini wa nchi, mkisema, mwezi mpya utaondoka lini tupate kuuza nafaka, na sabato nayo tupate kuiandika ngano? Mkiipuuza efa na kuiongeza, mkipunguza efa na kuiongeza shekeli, mkidanganya watu kwa mizani ya udanganyifu, upate kuwanunua maskini kwa fedha na wahitaji kwa jozi ya viatu, na kuzuia takataka za nguo, na kuzuia takataka za nguo. Bwana ameapa kwa fahari ya Yakobo, hakika sitazisahau kamwe kazi zao hata mmoja wapo. Sitazisahau kamwe kazi zao hata mmoja wapo. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ni katika Amosi tena, ni kwa mtumishi wa Mungu Amosi tena, mafunuo na maono, kwamba Amosi anaulizwa unaona nini? Akasema ninaona kikapu cha matunda ya wakati wa hari. Ndipo Bwana akaniambia mwisho wao umewajilia. Akaona kikapu ambacho kina matunda ya wakati wa hari, wakati wa hari, wakati ambao ni mgumu, kikapu cha matunda cha wakati ulio mgumu. Anasema ndivyo itakavyokuwa kwa watu waliowapenda. Anasema ndivyo itakavyokuwa kwamba atawatenda mabaya, atawatenda mabaya, kwa kuwa kuna mabaya walitenda, kuna namna walimkasirisha, na hapa anasema atawatenda yaliyo mabaya. Anasema akaniambia unaona nini Amosi? Nikasema naona kikapu cha wakati wa matunda wa hari. Ndipo Bwana akaniambia mwisho wao umewajilia watu wangu Israeli, sitawapita tena kamwe. Tena nyimbo za hekaluni zitakuwa vilio siku hiyo, asema Bwana. Kuna mambo mengi hapa, lakini hebu tuyaone tu machache. Kwanza anasema siku zao, siku yao imefika, na anasema sitawapita tena. Mungu amekasirika, na anasema hata nyimbo za hekaluni zitakuwa ni kama kelele, ni kama usumbufu. Ndio sababu tunajifunza hivi, unaona nini unapoenda ibadani? Unaona nini leo Jumapili? Umeona nini kanisani? Au pengine hujaweza kwenda, lakini mara nyingi umekuwa ukiona nini ibadani? Umekuwa ukiona nini katika kanisa linavyoendelea sasa wakati huu? Unaona nini jinsi kanisa linavyoenenda? Hali ya mazingira yetu wa Kristo, hali ya wana wa Mungu, namna tunavyoenenda, unaona nini? Kwa sababu lazima kuna kitu tunatakiwa tuone. Hapa anasema hata nyimbo zao amezigeuza, anasema zitakuwa ni vilio, itakuwa ni si kitu cha maana tena. Tena nyimbo za hekaluni zitakuwa vilio siku hiyo. Nyimbo za hekaluni anazifanya kuwa vilio, sio tena shangwe wala tukuzo kwa Mungu Baba, ila ni vilio. Kwa nini? Kuna mahali Mungu amekasirika. Mpendwa, unaona nini? Nyakati ambazo kuna mahali Mungu amekasirika kwa sababu ya mambo tunayoyatenda, na hasa tunaomwamini na tunaomjua, tunaoijua Biblia, kuna namna tumeenda sivyo sawa, kuna namna tumemkasirisha Mungu. Kanisa la Bwana, kuna mahali tumemkasirisha Bwana. Tunahitaji kugeuka, tunahitaji kutubu sana, tunahitaji kuchukua hatua, tunahitaji kufuata neno lake linavyosema.
Kwa sababu yeye ni Baba, sisi ni watoto wake. Yeye ni mtakatifu, yeye ni mkuu, naye tena anatupenda na anataka tuifuate njia yake, tuende kwa njia ya kwake. Kama itafika mahali anasema nyimbo zitageuka kwa vilio. Kuna nyimbo nyingine sasa hivi zikiimbwa ni vilio, kwa sababu namna walivyovaa waimbaji, lakini hata maisha yao, lakini pia namna ambavyo watu wengine wanafanya katika kuabudu huko ni kuabudu ambako hakuleti baraka. Tafuta ibada ambayo inampa Mungu utukufu, ina baraka kuanzia ndani yako wewe mwenyewe kwanza, ibada ambayo itamtukuza Bwana. Ndio sababu lazima kuona, ili tuone kinachompendeza Baba, ambacho Mungu ndicho anachokitaka. Tusifanye ibada tunavyotaka sisi, tufanye ibada anavyotaka Mungu. Tusimwabudu Mungu tunavyotaka sisi, tumwabudu Mungu anavyotaka yeye Mungu. Tusiabudu kwa uhuru wa kwetu, ila kwa uhuru wa Roho Mtakatifu. Tumtumikie Bwana katika ulimwengu kwa jinsi ambavyo anataka. Ona, ona katika Roho, ujue katika Roho anavyokusudia, anavyopenda, anavyotaka, kwa sababu kuna namna ambavyo Mungu Baba anataka tuende. Haleluya mpendwa, haleluya, njoni wa Bwana. Na anasema watu hao wamekasirisha. Kwanza wanapunguza mzani, wanauza vitu kama wanauza, maanake kilo haitimii. Wamekula na wanatamani wakati fulani uishe uje wakati mwingine, ili kwamba waweze kujipatia wao faida. Lakini wale masikini wanateseka, wanataka kuwanunua, wanataka kuwafanyia utumwa, wanawapeleka peleka isivyo. Ndio sababu wanakasirika, na ni watu ambao wanajua, ni watu wa kwake ambao wanajua vizuri inavyostahili. Ndipo anasema hasira yake imewaka, anasema sitawapita kipindi hiki, nitawapiga. Hebu chunguza ujue. Tunatakiwa kuchunguza, tunatakiwa kuendelea kuomba macho ya ndani tuone, tujue Baba wa mbinguni anataka nini, na nyakati hizi kanisa linatakiwa kuwaje, wewe na mimi tunatakiwa tuweje katika hali ya imani, katika hali ya Ukristo wetu, katika maisha haya tunapaswa kuwaje? Kwa sababu anasema ameona waliodhulumu. Lisikieni hili ninyi mnaopenda kuwameza wahitaji na kuwakomesha masikini wa nchi, mkisema mwezi mpya utaondoka lini tupate kuuza nafaka, na sabato nayo tupate kuandika ngano. Yaani muda wa ibada utaisha saa ngapi? Muda wa ibada utaisha saa ngapi niweze kwenda kwenye mambo yangu? Watu wanakimbiza kimbiza ibada, watumishi wa sharika, yani kila mmoja ni vurugu. Tunatakiwa kunyenyekea sana mbele za Baba wa mbinguni. Tunatakiwa kuchukua muda wa kutosha kumwabudu. Hapa amekasirishwa na mambo ambayo yanatendeka ambayo sio haki. Wanafanyiwa mambo ya dhuluma watu ambao ni wanyonge, masikini na wahitaji, wananyimwa haki zao, wanatendewa mambo ya dhuluma. Amosi hii, katika kitabu hiki cha Amosi, Mungu ameeleza sana mambo ya taifa, mambo ya kanisa, ameeleza na anaonyesha hasira yake namna ambavyo itawaka kwa taifa lenye dhambi. Na hapa anasema na habari ya kanisa, mahali pengine anasema na habari ya taifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mfano, angalia sura ya 9, Amosi sura ya 9 mstari ule wa 8. Angalieni macho ya Bwana Mungu yanauangalia ufalme wenye dhambi, nami nitauangamiza utoke juu ya uso wa dunia. Mungu anasema macho yake yeye yanatazama na anaona taifa lenye uovu, ufalme wenye uovu, viongozi waliowekwa ambao wanafanya uovu. Anasema atauangamiza huo uongozi, ataharibu, kwa sababu Mungu hataki uovu. Mungu hataki kuonea. Acha kuonea. Kama ni wewe unaonea, usionee tena watu. Usionee tena kwa sababu hawawezi kufanya. Usimuonee kwa sababu ni bubu. Usimuonee kwa sababu hana uwezo. Usimuonee kwa sababu wewe una elimu, yeye hana elimu. Usimuonee kwa sababu una fedha, yeye hana fedha. Usimuonee kwa sababu yoyote. Usikubali uonevu. Na wewe ikiwa ndio unayeonewa, wewe endelea kubaki kwenye neno la Mungu. Mwambie Baba yangu, unaona wanaonionea, wewe unaweza kunipigania, mimi siwezi kupigana nao.
Bwana Yesu ndio mwenye nguvu na uwezo. Naomba we mwenyewe vita hii ukapigane. Simama mwenyewe. Mimi siwezi kulipa kisasi na sitaki kulipa kisasi. Mimi siwezi kupigana na sitaki kupigana. Mimi siwezi kufanya ila wewe kafanye. Wamkabidhi Bwana, mkabidhi Bwana, atakupigania. Haki zako zitatokea katika jina la Yesu. Anasema hapa katika hii Amosi sura ya 8 kuanzia mstari wa 4 na kuendelea hapo. Anasema wanameza watu. Wanameza watu, wamemeza haki zao, wamekula haki zao, wanachukua na mzani wanaofanya kuwa mpungufu, mkipunguza efa na kuiongeza shekeli. Wanapunguza vipimo, alafu wanajiongezea wao upande wao, lakini upande mwingine wanafanya isiyo haki. Mwaka huu ukawe ni mwaka wa haki. Kama ulikuwa utendi haki, sasa kabadilike kwa tende haki. Tunaomba mwaka huu Baba wa mbinguni akaruhusu Tanzania ikawe ni nchi ya haki. Mambo ya kuchinjana chinjana, kupotezana, mambo ya habari ya wasiojulikana yakatoweke kwa taifa la Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Lakini habari ya kufa kufa ovyo ovyo watu haijulikani imekuwaje, ikafupikie mbali, ikaondoe kwa jina la Yesu. Wewe mwenye uwezo na nguvu usiendelee kuonea. Mungu anauangalia ufalme wenye dhambi. Si maneno yangu wala si maandalizi yangu. Amosi sura ya 8, sura ya 9 mstari wa 8. Jicho la Bwana linaangalia mahali penye uonevu, mahali penye udhalimu, mahali penye uovu. Ana hasira, anataka kupamaliza. Basi hebu kaone kwamba ni mambo gani yamesalia katika maisha yako. Ni nini kimesalia? Ni nini kimesalia? Mpendwa, kachunguze ili uone kipi kimesalia, maana Bwana anasema hivi. Ukisoma katika kitabu kile cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 2, uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutajua saa nitakayokuja kwako. Anasema tuwe makini, tukaone, tukaangalie, tukachunguze, tuyaone yaliyosalia yanayotaka kufa. Sasa mahali ambapo tumesimama, tumesimama wapi? Tuangalie tuliposimama, tusije tukaanguka. Angalia mpendwa, nyakati tulizo nazo. Angalia katika mwaka huu, ukasimame vizuri na Bwana, ukasimame vizuri upande wa Bwana. Usisimame upande wa dunia, wala usisimame upande wa dhuluma, usisimame upande wa waovu, usisimame upande wa uharibifu. Kasimame upande wa Bwana, kakae nyumbani mwa Bwana, ukiutazama na kuona uzuri wa Bwana, ukamtumikie Bwana siku zote za maisha yako. Kakae katika nyumba ya Bwana, kakae katika hema ya Bwana, kakae katika ngome ya Bwana. Usikae katika ngome na maskani za ulimwengu za wanadamu, ambazo hizo zinaweza zikavunjika saa yoyote. Lakini ukikaa kwenye ngome ya Bwana, hiyo ni ya milele, haivunjikagi. Heri amtumainie Bwana, kwa sababu wanaomtumaini Bwana ni kama mlima Sayuni ambao huwezi kutikisika. Oh, hautavunjika. Wamtumainio Bwana hawavunjiki, hawaanguki, wamekaa salama milele. Kaa kwenye haki, tenda haki. Oh, Biblia inasema katika kile kitabu cha Yohana, waraka wa Yohana ya kwamba sura ya 3, watoto wadogo msijidanganyike, atendaye haki yuna haki. Katika Isaya 54:14 anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Isaya 54:14, utakuwa mbali na kuonewa, utathibitika katika haki. Mwaka huu ukathibitishwe, haki ikakuthibitishe. Wameonea, wamedhulumu, haki itathibitisha. Oh, hutaonewa tena kwa jina la Yesu Kristo. Kaone njia ya Bwana, kaone utukufu wa Bwana, kalione neno la Bwana likakupe mafunuo na mafunuo, ukaone jinsi anavyokupenda, jinsi alivyokusudia mema na ambavyo ameandaa mema, na ya kwamba hayo mema yataendelea kuwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kutazama na kuona, usiwe kama usiyeona. Bwana akupe kuona kwa jina la Yesu. Naomba macho yako yaendelee kufunuliwa, maana ni jambo muhimu sana mwaka huu, macho yetu ya ndani, macho yetu ya mioyo yetu, kama asemavyo katika Efeso sura ya 1 mstari wa 18, macho ya mioyo yenu yafunguliwe, macho ya mioyo yenu yapewe nuru, tupate kuona, tupate kujua, tupate kujua, tupate kufahamu. Macho yako yakafunuliwe. Endelea kuona ili ujue njia ya haki, ili ujue njia ya Bwana, ili uishi katika haki, kwa sababu utathibitishwa na haki.
Utakuwa mbali na kuonewa. Kuonewa kutakuwa mbali. Waonevu watashindwa kukuonea katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa yakashindwa kukuonea kwa jina la Yesu, yakakae mbali na wewe. Roho ya uonevu iliyokuwa imekuonea sasa ikakae mbali na wewe, usionewe tena kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Maonevu yakakome sasa, ya magonjwa, ya mapepo, ya wachawi, ya waganga, ya vibwengu, ya umaskini, ya ufukara, ya hasira, ya uchungu, maonevu mabaya yote ya dhambi na uovu yakakae mbali nasi kwa jina la Yesu, yakakae mbali na watoto wako, yakakae mbali na mume wako kwa jina la Yesu, yakakae mbali na mke wako. Hiyo nguvu ya maonevu, ya ulevi, ya uzinzi, ya uasherati ikatoweshwa na kukaa mbali kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu ya uonevu, umasikini na ufukara kwa jina la Yesu kakae mbali nawe ukatoweke. Na Bwana anasema hata nyamaza, hataacha, atawaona watoto wake. Haleluya, haleluya. Katika ile Amosi mstari wa 7 anasema hakika hataacha, hatafanya jambo, atasimama afanye jambo. Mungu Baba wa rehema, kwa neema yake akakutazame nawe kamtazame Bwana. Inua macho, tazama kwenye msalaba. Kwa jinsi ya rohoni, endelea kutafakari na uweze kuona njia ya Bwana na mapenzi ya Bwana. Yesu anakupenda. Ona, ona katika utukufu wa Mungu. Omba Bwana endelee kukufunulia katika mwaka huu ili uweze kuona njia yake, mapenzi yake, neno lake, ili uweze kuona mahali ambapo unatakiwa kusimama kiroho, kiuchumi, kimaisha katika kumtumikia Yesu. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwe hivyo kwako, ubarikiwe. Karibu tuingie kwenye maombi. Baba, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa uaminifu wako, kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Weka mkono wako kwenye moyo wako, sema pamoja nami: E Mungu Baba, asante kwa neno lako. Ninaomba neema yako, ninaomba nguvu zako, ninaomba uniguse, ukaniguse macho ya moyoni, ukaniguse na macho ya nyama, ukanipe kuona, nifunulie Bwana. Ninaomba rehema na neema, unisamehe kabisa, unitakase kabisa, ukanioshe kwa damu yako, ukanisafi kwa damu yako. Naomba dawa ya kupaka macho yangu, macho yangu yapate kuona sawasawa na neno lako, e Bwana. Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 18. Bwana, ninaomba unipake hiyo dawa nipate kuona. Bwana, ninaomba rehema zako na fadhili zako zikawe pamoja nami tena katika mwaka huu, katika mwezi huu wa kwanza, ukawe mwezi wa baraka. Baba, asante. Ninaomba fadhili zako na uweza wako kwa jina lako Yesu. Ninaomba neema yako kama unavyosema leo kwa neno lako ya kwamba mirija ya mafuta ikapeleka mafuta kwenye ile taa. Sema nami, naomba mirija ya mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu, kila wakati nikajazwe mafuta katika jina la Yesu. Endelea kujazwa mafuta hata sasa. Endelea kuomba, endelea kuomba unavyosikia. Nami naendelea kuomba kwa ajili yako na kwa ajili ya mengine ambayo Baba anaruhusu sasa kwa Roho wake. Bwana akaruhusu mirija kama alivyosema kwenye neno lake. Tumesoma katika Zekaria, akaruhusu sasa mirija ya mafuta, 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 mirija ya mafuta. Akaruhusu mirija ya mafuta ya Roho Mtakatifu, ukajazwe mafuta ya Bwana, ukawe ni mwaka uliojaa mafuta ya Bwana, ukawe ni mwaka ambao umejaa neema ya Bwana, ukawe ni mwaka ambao umejaa uweza wa Bwana, ukawe ni mwaka ambao unamuona Bwana, macho yako yakaendelea kufunuliwa kumuona Bwana, kuiona njia ya Bwana. Usiende kwenye njia za wanadamu, usiende kwenye njia za uovu, usiende kwenye njia za udanganyifu, bali ukatembee katika njia ya Bwana Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo yeye ni njia tena ya kweli. Bwana akupe njia, akupe na mwangaza, akupe tena ufunuo katika jina la Yesu. Baba, ninasema asante kwa ajili ya neema yako iliyokuu sana, kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji, kwa ajili yangu na kwa ajili ya taifa langu la Tanzania, kwa ajili ya kanisa lako lote Tanzania na ulimwenguni kote, ukalipe nguvu na kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Watumishi wako e Bwana, tukaendelee kufunuliwa.
Makuhani wako wakaendelee kufunuliwa. Kaguse macho ya makuhani wako, watumishi wako, e Bwana watakatifu. Kaguse kwa dawa ile, e Bwana, ambayo umesema utatupa dawa ya macho ya kujipaka, macho yetu yapate kuona, tupate kuona utajiri, tupate kuona neema yako, tupate kuona njia yako, tupate kuona njia yako. Ninaomba Bwana, safisha macho ya kanisa, macho ya kanisa safisha Bwana kwa damu yako, kwa ile dawa Yesu. Ninaomba Yesu, kwa ile dawa uliyosema, naomba tusafishe macho, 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 macho yapate kuona, yapate kuona. Bwana tusaidie kwa neema yako, sawa sawa na mapenzi yako, tupate kuiona njia yako sawa sawa na mapenzi yako, katika jina lako Yesu Kristo. Tusiende kwenye njia za upotevu, bali katika njia ya Bwana. Rehema zako ziwe pamoja nasi na fadhili zako katika utukufu wako Mungu uliye Baba na Bwana wa neema, neema yako Bwana wa utukufu, macho yetu yakapate kuona kwa utukufu wa jina lako, macho yetu yakapate kutazama kama ambavyo Mungu umekusudia tukatazame katika neema yako, katika uweza wako, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Tuvute kwako tena, tuongoze tena, Roho wa neema, Mungu wa neema. Ninaomba Baba, kwa neema yako, kwa fadhili zako, utusaidie e Bwana, utushike kwa mkono wako. Nami naendelea kuomba neema yako ikamfunulie mtu huyu anayesikiliza na kutazama, ambaye sasa yuko kwenye maombi, ukamfunulie macho yake apate kuona, anatamani kuona kwa jinsi ya Roho. Ninaomba Bwana, Roho wako neema, maana neno lako e Bwana linaona. Katika neno lako Ibrania sura ile ya 4 mstari wa 12 na 13, na hata katika Ufunuo sura ya 3 mstari wa 17 na 18. Kwa neno lako tunapata uhakika kwamba hilo neno lenyewe litatupa macho ya kuona, watu wako wakajazwe neno la Mungu ndani yao. Mwaka huu tukajazwe neno la Mungu, watoto wetu wakajazwe neno lako Mungu Baba. Na wewe mwenyewe umesema utawafundisha wewe mwenyewe. Katika Isaya 54:13 umesema utawafundisha mwenyewe, na amani ya watoto wetu itakuwa nyingi, e Bwana. Asante kwa kuwa umekwisha kusema na ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu Kristo. Asante e Bwana, ninaomba neema yako e Bwana, mirija ile ya kupeleka mafuta, mafuta yasiyopunguka ndani yetu e Bwana, katika mwaka huu neno lako likajaze mioyo yetu, ili macho yetu yaone, kwa kuwa katika Ibrania umesema neno lako Bwana linaweza kuona na lina nguvu lila hai hilo neno lako. Katika hilo neno lako tunaona, katika hilo neno lako tunafunuliwa. Ninaomba watu wako wakapate kufunuliwa, ili wazione njia za Bwana, ili tuione njia yako, tuone mapenzi yako, ili tuweze kutembea katika njia yako na si katika njia za wanadamu wala za kwetu wenyewe. Mungu tufunulie Baba, tusaidie tutembee kwenye njia ya kwako wewe Baba yetu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya yule ambaye ana ugonjwa na udhaifu, hata ameshindwa kwenda ibadani, ameshindwa kwenda kanisani, naomba nguvu yako. Mwingine Bwana ni kwa sababu ya kukosa nauli, mwingine ni kwa sababu mambo yamekuwa magumu katika maisha yake. Baba, ninaomba kampelekee msaada utokao juu, kaondoe mafadhaiko na huzuni na kelele na sauti za udanganyifu ndani yake. Naomba mtulize moyo wake, msikilizaji, mtazamaji huyu kote duniani, pia mahali mbalimbali. Ninaomba mioyo yao ikatulizwe na furaha ya Bwana, na faraja ya Bwana ikawe pamoja nao, neema yako ikawe pamoja nao. Na wengine wamefiwa, wana uchungu ndani yao, hata wawezi hata kuomba, hawawezi kusoma Biblia, hawawezi hata kukuimbia kwa sababu wamelemewa na jambo hili limekuwa zito kwao. Ninaomba Baba, mkono wako ukawaguse, ukawasaidie sasa, ukawaponye kwa uweza wako e Bwana. Wengine wamedhulumiwa kama neno lako lilivyosema katika Amosi na katika Zekaria kwamba wengine wamedhulumiwa, wamenyang'anywa haki zao, wengine wameibiwa, wengine Bwana wamekandamizwa. Wewe unaweza kuwarudishia, wewe unaweza kuwasimamia. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba. Ninaomba Baba, kapeleke msaada utokao juu kwako, maonevu yasiendelee tena, udhalimu usiendelee tena, nguvu zile za makandamizo zikashindwe kwa jina la Yesu, na wale waliojaa roho ya dhuluma na kuonea na kuiba, kwa jina la Yesu Kristo, hiyo nguvu ikawatoke, ikawatoke, hiyo roho ikawaachie, moto ukapite na kuunguza vya giza vilivyokamata maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Waachiliwe sasa, wakujue Yesu Kristo Bwana na Mwokozi, wakukiri wewe, wakuamini wewe, wakufuate wewe, wakutumikie wewe Bwana Yesu, katika jina lako. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, Wale wenye machozi na huzuni, waliodhulumiwa, walioteswa, ninaomba wapelekee nguvu na uweza na neema. Ninaomba Baba, mkono wako wenye nguvu ukawasaidie, ukawaamshe, ukawainue, ukawasimamishe hapo, wakasimame mahali pa Bwana, wakatembee katika nguvu zako, katika uweza wako, sawa sawa na mapenzi yako, katika jina lako Yesu Kristo. Ninaomba neema yako na rehema zako, e Mfalme, achilia na hiyo damu yako, e Mfalme wa falme, ikanene mema saa hii, ikanene mema hospitalini, kwa wagonjwa walioko majumbani ya hospitalini, hiyo damu yako ikanene mema. Roho ya maonevu kwa njia ya magonjwa na ikemea kwa jina la Yesu. Roho ya maonevu kwa njia yoyote na ikemea kwa jina lako Yesu. Watu wako wapate maisha ya uhuru na salama. Bwana wa Bwana, mfalme wa falme, ninaomba uweza na nguvu na utukufu wako ukawe pamoja na watoto wako sasa na wajoli wako sasa. Neema yako Bwana wa mabwana na rehema zako Jehova Bwana, naomba zikawe juu ya kila mmoja, juu ya kila mmoja. Simama wewe, tawala wewe, njia yetu na iwe ndefu, wewe utupa wokovu, Bwana wa utukufu na Mungu mwenye nguvu. Baba, pokea maombi yake, pokea na sadaka zake mtu wako huyu Bwana, kwa utukufu wa jina lako, sawa sawa na mapenzi yako. Mbariki, mpe neema yako na nguvu zako, mpe kusimama kishujaa, kijasiri, aweze kukutumikia na aweze kupingana na mapingamizi mabaya ambayo yule mwovu ameachilia. Kwa jina la Yesu, nguvu za Roho Bwana zikuingie. Kwa jina la Yesu, nguvu za Roho Bwana zikujaze, utembee uweponi mwake na nguvuni mwake sasa kishujaa, ukimtukuza Yesu Kristo aliye Mwokozi wako na Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Simama imara kwa uweza wake tena, akuwezeshe, anawezesha. Yesu anakupenda. Usikubali uovu, usikubali maovu, kubali utakatifu, kubali haki, kataa dhuluma kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Nuru ikuangazie, utukufu wa Bwana uendelee kuwa pamoja nawe sasa na wakati wote. Na kukaribisha pia upokee namba kwa ajili ya kuungana na sisi kwa huduma ambayo mwishoni mwa mwezi huu tutakwenda kule Shinyanga mwezi huu wa kwanza pale mwishoni, tutakutajia na siku na tarehe tu tutakupa. Tunaomba ukaungane na sisi, naomba ukaungane nami kwa safari ya kwenda Shinyanga na kule Simiyu kwa ajili ya kuhubiri Injili ya Yesu Kristo kule. Tutakuwa na timu ambayo tutakuwa nayo hapa Dar es Salaam kuelekea huko, na baadaye tutaenda katika mikoa mingine kuhubiri Injili. Naomba ushirika wako katika jina la Yesu Kristo. Namba ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kuwasiliana na mimi. Pengine utakuwa unahitaji namba ya benki, nitakupa namba ya benki. Sasa nikupe namba ya Voda na Airtel ambayo unaweza kuitumia kwa sadaka yako kwa ajili ya huduma ya Injili kule tunakoenda, kwa kuwa gharama ni kubwa kama ujuavyo. Namba ya simu ni hii: 0787 62 75 91. Hiyo ni Airtel, 0787 62 75 91. Namba ya Vodacom ni 0762 282 439. Vodacom hiyo ni 0762 282 439. Kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare na kulike. Jambo muhimu katika YouTube channel hii, jambo muhimu na ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu Kristo kabisa. Kumbuka, na napokushirikisha lolote ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu Kristo. Nirudie tena kukuomba na kukusihi. Kuna maneno mengi mengi na vurugu katika ulimwengu kwa ajili ya kuchafua au kuzuia watumishi kwenda kuhubiri Injili au kusimama kuitenda kazi ya Bwana. Huduma hii si kwa ajili ya kujipatia kipato. Huduma hii si kwa ajili ya kujipatia fedha. Huduma hii ni kwa ajili ya kupeleka Injili, nafsi za watu ziponywe kabisa, wawekwe huru. Tuifanye kazi ya Yesu ambaye alituambia enendeni ulimwenguni kote. Wewe na mimi ndio wakwenda. Karibu tushirikiane. Barikiwa na Yesu Kristo sasa na hata milele. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen. Sante kwa neema yako Mungu mwenye nguvu. Sante kwa ajili ya pendo lako Mungu mwenye rehema.
Sante kwa ajili ya uaminifu wako na ukuu wako na utukufu wako, wewe uliye Baba na Bwana na Mwokozi.